Wapendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Familia inayosali pamoja huishi pamoja. Leo katika Utume wa Familia tutashirikishana mambo machache yanayohusu umuhimu wa maandalizi ili kufikia mambo makubwa. Mambo yoyote makubwa yanapotokea, nyuma yake huwa na maandalizi mazuri, huwa na mipango mizuri. Na hivyo maandalizi tunasema ni kufanya tayari mambo au jambo kwa ajili ya kitu kinachotokea au kitakachotokea. Hivyo kila maandalizi huwa yana majibu yake, na kila kesho inayoandaliwa hutokana na leo, kwamba leo umeiandaaje kesho yako. Hivyo maandalizi mazuri huleta mafanikio mazuri. Kwa vijana, kipindi cha muhimu sana cha kufanya mambo yako ya kesho yawe mazuri ni lazima utengeneze huu ujana wako. Ni lazima uitengeneze leo. Ufanye maamuzi mazuri, ufanye mambo yako vizuri, utimize malengo yako vizuri. Hivyo tutazungumza juu ya mambo machache ya kuyazingatia ili kufikia hayo malengo yetu makubwa. Jambo la kwanza, jiambatanishe na Mungu. Ni muhimu sana kujiambatanisha na Mungu. Unapofanya mambo yako, mshirikishe Mungu, mwambie Mungu mahitaji yako, mwambie Mungu juu ya kesho yako, mwambie Mungu unataka kufanya nini na nini na nini. Hivyo sala ni muhimu. Ni vema kusali. Mfano mzuri ni mtumishi wa Mungu Father Patrick Peyton. Alikuwa anasali na ndiyo maana alipokea uponyaji kupitia sala. Hivyo sala ni muhimu. Ni vyema kusali, ni vyema kumshirikisha Mungu kwenye mambo yetu ili tufikie yale malengo yetu makubwa. Jambo la pili ni lazima uwe na maono, uwe na malengo, uwe na mipango, lakini pia uwe na mikakati. Unapotaka kuyafikia yale mambo yako makubwa, ni muhimu sana kuandika maono yako na malengo yako. Yaandike maono yako kwamba baada ya miaka 5 unataka kufika wapi? Na kila siku hakikisha hayo maono yako unayaangalia, unayapigia mstari kwamba hili nimefaulu, unaweka tiki, hili nimeshindwa, na kwa nini nimeshindwa? Je, ni wapi pa kurekebisha? Ni wapi pa kuanza upya? Ni wapi ulikosea na ufanye vizuri ili malengo yako yale yatimie sawa sawa. Kitu kingine cha tatu, jifunze kuendana na mazingira na watu. Kila kazi unayoifanya hakikisha unaendana na mazingira eneo husika. Kama ukikutana na sehemu ambayo mazingira hujayazoea, basi ishi kutokana na yale mazingira. Kama umeenda kijijini, ishi kutokana na wale watu wa wapi wa kijijini. Kijana, usichague kazi. Kila kazi inayokuja, kama unataka kufikia maono yako, ni lazima uifanye ili kupata yale unayoyahitaji. Usichague kwamba eti kwa sababu mimi nimesoma sana basi sitakiwi kuifanya kazi hii, natakiwa kuifanya kazi hii, hii na hii. Hapana, kila kazi inayokupa pesa ifanye vizuri, ifanye kwa ubora wa juu ili ufikie maono yako. Jambo la tatu, jambo la nne, wekeza kwenye muda na fursa. Hakikisha kwamba muda wako unakuwa ni wa thamani, kwa sababu kila kitu kinachofanyika huwa kinaendana na muda. Hivyo ukipoteza muda wako, jua kwamba umepoteza kitu cha thamani. Kila mtu, ukiona mtu analia kwamba nimepotezewa muda wangu, nilitakiwa kufanya 1, 2, 3, 4, 5 lakini sijaweza, ni kwa sababu alichezea nini? Muda. Hivyo wakati ni wa muhimu. Fanya mambo yako vizuri kwa wakati sahihi na kwenye mambo yako yaende vizuri. Hakikisha unafanya sahihi na kwa wakati sahihi. Jambo la mwisho, jali afya yako na mwili wako. Mtaji wa kwanza kwenye maisha yako ni afya yako. Kama afya yako ikiwa mbaya, inamaanisha mwili wako hautakuwa vizuri, hautaweza kufanya mambo yako vizuri, hautaweza kuyafikia yale mambo ambayo unatamani kuyafikia. Hivyo jali afya yako, kula vizuri, kuwa nadhifu, oga vizuri, pendeza. Yaani hata ukitembea waone kwamba ni kijana anatembea, aliye nadhifu, anayependeza, ambaye ni msafi. Hivyo hata mambo yako unaweza kupata connection kutokana na ulivyo. Ila tukiona upo upo tu tutaona anaweza kawa ni kibaka huyu, kumbe hapana, ni mtu tu mzuri. Kwa hakikisha unakuwa nadhifu, unafanya mambo yako vizuri. Hivyo kesho yako inatengenezwa na leo. Fanya maandalizi vizuri. Hakikisha mambo yako yanakuwa sawa leo.
Fanya mambo yako vizuri kwa ajili ya kesho yako. Familia inayosali pamoja huishi pamoja.